CS Sfaxien nahusishwa na Balla Conte. Lakini wakosoaji wenu wanasema mmeporwa Balla Conte na hii koje Balla Conte na Young Africans na yote yanayotajwa pengine.
Na sio sasa Balla Conte, mtamke vizuri.
Musa Balla Conte.
Musa.
Anaitwa Musa.
Musa Balla Conte, Balla Conte.
Musa Balla Conte.
Majina yake yote matatu. Balla Conte na Young Africans ikoje?
Balla Conte bwana ni mchezaji mzuri sana sana. One of the best defensive midfielder ambaye Afrika sasa hivi ana train.
Afrika.
Na sio tu story mnaiona Tanzania hapa. Balla Conte story yake ipo Afrika nzima. Vilabu vinavyomuania ni vingi.
Okay.
Unajua yeye pia anaondoka Sfaxien, sio kwamba wanapenda wale jamaa. Ni mchezaji ana force kuondoka. Kwa hiyo timu nyingi zinamuania Musa Balla Conte. Ikiwemo sisi.
Young Africans.
Lazima niweke wazi.
Okay.
Ikiwemo pia sisi tunamuhitaji Musa Balla.
Mnamuhitaji na nyie.
Tunamuania kwa sababu kuna ana mkataba, kwa negotiation nyingi inabidi zifanyike hapo katikati.
Okay. Yes.
Kwa hiyo taarifa rasmi sasa ambayo nitawaambia mashabiki wa Yanga is true, taasisi yetu ipo
Ni miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji.
miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji Musa Balla Conte. Kwa hiyo mwisho sasa ndio tutajua.
Lakini sio deal gani?
Nafasi yenu lakini kwenye kumwania spidi iko chini sana.
Yaani mwisho sasa ndio tutajua nani ana kisu, kwa sababu unajua hapo tunapoelekea hapa sasa mchezo ni viwili tu, ni
Maana
Yeah.
convincing power na hela.
na mzigo.
Mchezaji akishakuwa anahitajika na timu nyingi, na nyinyi mnasikia tu mbili za nyumbani. Si ndio? Maana nimesikia pia watani zetu nao wamekiri wanamfuatilia huyo mtu, na sisi hatuna haja ya kuficha.
Wanamuhitaji Conte.
Is true, pia tunamhitaji Musa Balla Conte.
Balla Conte.
Okay.
Lakini sio tu sisi wawili wa ndani mliotuona.
Viko vilabu vingine nje ya nchi.
Taarifa tulizozipata Pyramids pia wapo humo kwenye hiyo dili, wale Express de Tunis nao wapo pale pale wanataka kumchukua.
Wamo pia.
Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri na anahitajika na watu wengi, na umri bado mdogo ukimtazama, na yaani ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye football yake.
Ndio. Ndio. Na hali mnamhitaji huyu Conte ni kama mbadala wa Aucho ambaye inasemekana mmeachana naye. Na je, tuthibitishie hii ni kweli au sio kweli?
Taarifa sasa za wachezaji walioondoka tutazitoa taarifa.
Yeah.
Unajua mchezaji kama Aucho, hata kama itafika hatua klabu inaamua kuachana naye,
Yeah.
Yes.
kwa maana ya tumefika tumezungumza, basi hatuendelei, Aucho hawezi kutamkwa taarifa yake ya kuondoka hapa tu nimekaa kwenye kiti, kwa maana Aucho hatuendelei naye.
Yeah.
Kwa maana ya heshima.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na wachezaji wote. Kwa ambaye nitapewa taarifa anaondoka, jina la Aucho likiwemo, nikipewa taarifa yake tarehe 20 napewa faili.
Ndio.
Yeah.
Faili sijapewa bado.
Okay.
Nimeambiwa tarehe 20 nitakabidhiwa faili la kwenda kutangaza sasa. Kwa hiyo nikabidhiwa hiyo faili 3 kutoka leo.
Ambao ni siku 3 kutoka hii leo. Yeah,
Jina la Aucho likiwemo, maana yake mimi sasa kutoka kwenye idara yangu siwezi kutangaza tu Aucho kuondoka kama watu wengine. Maana unajua kuna wachezaji wana heshima na
Okay.
ya kipekee.
taasisi, wamefanya mengi mazuri.
Okay.
Huwezi tu umetengeneza artwork yako eti thank you ukaposti tu, hapana.
Thank you. Acha bwana.
Kwenye ALIKAMWE kwenye Aucho hapo mimi na mambo mawili.
Karibu.
Chap.
Aucho amemaliza mkataba.
It's true, kamaliza mkataba.
Amemaliza mkataba. Kwa hiyo yuko ni
Tulifanya extension ya mwaka mmoja, mkataba wake ukawa umemaliza.
Kwa hiyo manake yuko free.
Yes, as we speak right now, Aucho kama taarifa ni zile nilizokuwa nazo kabla hilo file la tarehe 20, maana yake Aucho hana, yuko free.
Yuko huru.
Sawa.
Kwa kama tarehe 20 nitapewa, viongozi walishamuongeza, nitawaambia bana aliongezwa.
Kukili.
Bana uongozi umeamua kuachana naye, nitawaambia pia.
Manake
Sawa.
hata lile swali la pili sasa manake limekufa automatic.
Sawa.
Liulize tu.
Sasa kwa sababu yuko free maana yake sasa hatuwezi, kwa sababu kama angekuwa na mkataba nitaka kuuliza kwamba kwani mmepokea ofa?
Hapana, Aucho yuko free.
Okay.
Ndio maana swali la pili limekufa.
Tulimpa tu extension sababu alikuwa na miaka miwili, tukampa mwaka mmoja, tukampa tena mwaka mmoja.
Kukili.
Tunaangalia na tunaangalia pia situation.
Kuna kuhusishwa na mlinda mlango wa timu ya taifa ya Rwanda.
Nani?
Nyinyi Young Africans, kuna ukweli kwenye hilo?
Hiyo taarifa kiukweli hata kwa kusikia sikia tu pale ndani
Ndio unasikia hapo tunasema.
Sawa.
sijaisikia kama kuna kipa wa Rwanda atakayecheza Yanga hapa.
Mnahusishwa na Young Africans.
Rwanda Yanga itaenda, sio kuleta kipa huku.
Sio kuhusia, sio kileta kipa, sio?
Sisi tutacheza mechi kule Rwanda tarehe 15 na Rayon Sport.
Okay. Kukubali kumfukuzia Conte. Mnakiri wazi kwamba mnamfukuzia Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Zimbwe, si ndio?
Zimbwe Junior.
Zipo, yes.
Zimbwe taarifa yake kiukweli na yenyewe sijaipata kwenye klabu yetu.
Acha bwana.
Sijaipata. Ila mimi sasa binafsi
Ndio.
Bila shaka.
kama Ali Shaban Kamwe, mimi binafsi mimi naweza kuwa shabiki namba 1 wa Mohamed Hussein
Kama ndio. Ndio. Wow.
Hussein.
Zimbwe. Mimi.
Acha bwana. Uone kando convincing power hiyo.
Shabalala.
Sasa siulizwaji
Yes.
kwenye usajili. Kama wangekuwa wananiuliza, ningemsema.
Ndio.
Unajua kiukweli tuendeni mbele turudi nyuma.
Ndio.
Mohamed Hussein Zimbwe, he's one of the best. Sio Tanzania.
Bas, kamaliza.
Afrika.
He's one of the best Africa. Changamoto wenyewe mnayoiona ni kama yani wewe maneno yako yale unasemaga maneno. Ushaonaga
Yaani ni mtu ambaye kavaa suti nyeupe kwenye banda la mkaa anachafuka.
Ngoja tutarejea.
EFM, nembo ya taifa.
Uniambie kitu.